Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mcheza soka wa Tanzania wa kimataifa hapa namzungumzia Mbwana Ali Samatta ameendelea kuwa tishio ulimwenguni katika engo hiyo ya soka, na sasa tunaarifiwa kwamba Samatta ameanza kutafutwa kwa udi na uvumba na vilabu kadhaa kutoka kule barani Ulaya, kule England kwenye Premier ile kwenye ligi ya England pale. Sasa taarifa ni kwamba klabu ya Brighton inayocheza ligi ya Premier ya England pale inaongoza msururu wa klabu zinazomwania mshambuliaji wa Tanzania Mbwana Samatta. Klabu nyingine za England ambazo zinamwania Samatta ni Aston Villa, Watford, Leicester City na Burnley. Kwa mujibu wa gazeti la The Sun la Uingereza, Samatta ana thamani ya pound milioni 12. Samatta ambaye bado ana mwaka mmoja kwenye mkataba wake na mabingwa wa Ubelgiji KRC Genk pia amevutia klabu za Roma ya Italia na Lyon ya Ufaransa. Mshambuliaji huyo ambaye aliongoza kwa kupachika mabao msimu uliopita nchini Ubelgiji ameweka wazi kuwa anataka kuendelea kuelekea kule nchini England msimu ujao. Kwa sasa hivi siwezi kusema sana, ni kitu ambacho kipo kwenye mchakato, nasubiri kitakapokuwa tayari na wakati utakapofika nitaweza kuzungumza, lakini sijioni tena Genki, namuona Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu litimie, lakini ikishindikana bado nina mkataba na Genki, aliiambia runinga ya Azam ya Tanzania wiki iliyopita Mbwana Samatta. Klabu ya Brighton imekuwa ikimfuatilia Samatta kwa muda mrefu, na kocha wa timu hiyo kwa msimu uliopita anaitwa Chris Hughton alikuwa akivutiwa sana na mchezaji huyo. Kocha mpya wa klabu hiyo Graham Potter pia anavutiwa na uwezo wa Samatta. Samatta ambaye ni nahodha wa Tanzania kwa sasa yuko kambini na timu ya taifa lake wakijiandaa na michuano ya bara la Afrika AFCON 2019 yatakayofanyika nchini Misri baadaye mwezi huu. Samatta aliongoza taifa lake kwenda AFCON baada ya kukosa kwa miongo minne. Samatta alijiunga na Genk akitokea TP Mazembe, ilikuwa ni Januari 2019 ambapo 2016 ambapo alitia saini mkataba wa kumweka kwenye klabu hiyo hadi msimu mwaka 2019 2020. Msimu uliopita 2018 19 bila shaka ulikuwa bora kabisa kwake toka alipojiunga na klabu hiyo. Amefunga mabao 23 ya ligi na magoli 9 kwenye michuano ya ligi ya Europa. Pia amepata tuzo ya Ibon ambayo hutuzwa mchezaji bora mwenye asili ya Afrika nchini Ubelgiji. Pia ametoa mchango mkubwa kwa klabu hiyo kuchukua ubingwa wa ligi baada ya kukosa kwa miaka 8. Samatta alianza maisha yake ya soka akiwa kinda na klabu ya Mbagala Market, kisha akasajiliwa na Simba zote za Dar es Salaam Tanzania. Mazembe walimsajili mwaka 2011 akitokea Wekundu wa Msimbazi Simba. Samatta ni hatari mazee. Hebu tumuunge mkono kwa kumpa ujumbe mzuri kwenye sehemu ya kutoa maoni hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na kisha kucomment Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.